Nimewaona polisi mnaenda kile kitongoji kwa ajili ya kurudisha uhusiano mzuri baina yenu polisi na raia. Ni jambo jema na jambo la hekima pia, japokuwa mmechelewa. Yaani hii hekima mnayoifanya sasa hivi ilibidi muifanye kabla ya yale mauaji ya tarehe 29. Na kama mnakumbuka, mimi niliposti, niliwashauri, lakini kwa sababu sisi wengine tunaonekana manyang'au, tunapuuziwa, tunadharauliwa. Lakini hii hekima mnayoitumia sasa hivi ilibidi muitumie kabla ya yale mauaji ya tarehe 29, kwa sababu huwezi kurudisha uhusiano mzuri na mtu ambaye amekatika mguu sasa hivi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. E bwana, kabla hatujaanza video yetu, kwanza nataka niwaombe kitu kimoja guys, ile akaunti kubwa imefungwa. Kuanzia sasa hivi tunaanza kutumia account, so kama huja subscribe, jiunge na sisi usubscribe. Okay, tuende kwenye video yetu. Video yetu ya leo, kwanza huyu kijana anaongelea kuhusu polisi. Polisi sasa hivi wamechelewa kwa kweli, maneno haya anayosema ni ya ukweli kabisa. Polisi sasa hivi wanajaribu kuanza kuwakusanya kusanya vijana, kwenda kwenye vijiwe vya vijana, waanze kuongea nao sijui nini. Mshachelewa. Na mshachelewa kwa sababu gani nasema hivyo? Hata mimi kipindi cha tarehe 29, baada ya 29 walitakiwa kwanza wageuze kile kibao, waanze kuongea na vijana muda ule ule, sio kuanza kuwapiga risasi, sijui kuwaua, sijui nini. Sasa hivi mmeona matokeo yaliyotokea, wangapi sasa hivi wamekosa miguu, wangapi wamekosa viungo vao vya mwili, wangapi sasa hivi waliopoteza uhai wao, wangapi sasa hivi wapo kwenye vituo vya polisi, sijui magereza, sijui wapi, kuna wengine mpaka sasa hivi wanakosekana. So hayo yote yamesababishwa na nani? Hawa polisi.
Nimewaona polisi mnaenda kile kitongoji kwa ajili ya kurudisha uhusiano mzuri baina yenu polisi na raia. Ni jambo jema na jambo la hekima pia, japokuwa mmechelewa. Yaani hii hekima mnayoifanya sasa hivi ilibidi muifanye kabla ya yale mauaji ya tarehe 29. Na kama mnakumbuka, mimi niliposti, niliwashauri, lakini kwa sababu sisi wengine tunaonekana manyang'au, tunapuuziwa, tunadharauliwa. Lakini hii hekima mnayoitumia sasa hivi ilibidi muitumie kabla ya yale mauaji ya tarehe 29, kwa sababu huwezi kurudisha uhusiano mzuri na mtu ambaye amekatika mguu sasa hivi. Yaani huwezi kurudisha uhusiano mzuri na mtu ambaye ndugu zake wamekufa hawaoni. Huwezi kurudisha uhusiano mzuri na mtu ambaye ana ngeu usoni na makovu, ana alama. Huwezi kurudisha uhusiano mzuri. Kwa hiyo hii hekima mnayoitumia sasa hivi ilibidi muitumie kabla ya yale mauaji ya tarehe 29. Lakini kwa sababu hamshauriki, tukiwashauri tunaonekana kama wapumbavu, tunaonekana kama hatuna kazi za kufanya, wachochezi. Kwa siku nyingine mwe mnakubali ushauri jamani, lakini pambaneni, endeleeni, Mungu atawasaidia, kwa sababu na sisi tunawaombea, tunawaombea na nyie mrudi kwenye uhusiano, yaani tunawaombea polisi mrudi kwenye uhusiano mzuri na raia. Mungu awabariki sana.
Na hawa polisi acha wasababishe hivyo tena, hawana ule kuwaonyesha wananchi wa kawaida kuwa tunawataka tuwaonyeshe huruma ili wananchi nao watupende, turudi pale tulipokuwepo. Hawafanyi, yani wao wamesimama pale pale, yani ukitaka cheka, ukitaka kasirika, ina maana sisi tushafanya na tunaendelea kufanya. Yani ndivyo kama hivyo mimi nilivyoona kama polisi wanavyotaka, ni kama watu wanasema wana sisi tushafanya na tutaendelea kufanya. Sasa nyinyi mkitaka mkubali, mkatae, inawahusu nyinyi, lakini sisi bana, sisi tushaamua kufanya hivi na tunaenda nao. Sasa hiyo ndio maana inarudisha nchi nyuma kwa sasa hivi. Ndio maana vijana wengi unavyoona wamejitokeza sasa hivi, vituko vimekuwa vingi sana ndani ya nchi, sio uongo, lakini huwa tu wao wanakataa tu kusema, lakini siku baada ya siku guys, tunaanza kusikia tu habari nyingi sana kuwa fulani katekwa, fulani kauliwa, sijui kama juzi mmeona Mbeya kumeuliwa nani mwenye hao viongozi wa CCM kumeuliwa mmoja. Leo ilikuwa inasemekana sijui Dodoma, sijui kuna polisi ameuliwa naye, sijui inasemekana ndani ya Dar es Salaam kuna kijana wa hawa mayuvi CCM mmoja tena aliuliwa. Sasa hayo ni mambo ambayo yanaleta vita ndani ya nchi. Hayo ndio mambo yanayoleta vita ndani ya nchi. Kama kweli hii serikali haijakuwa makini kwa hii kunyofuana nyofuana kidogo kidogo hii, hawajakuwa nao makini, mambo uko mbele ya safari atakuwa na uso mwingine, na kisha kuwa na uso mwingine, ndio hapo sasa serikali itakuwa haina nguvu yote ya kuanza kudhibitiana na wale vijana, kuwakabili kwa nguvu zote. Hata kama ikifanyaje itakuwa ni vigumu kwake, kwa sababu kukabiliana na watu kama hao, kwa sababu hao vijana watakuwa wanatumia nguvu nyingi sana, watafanya mbinu zao zote ili wawezeshe kuwa polisi wasiwafikie. Mnaelewa?
Wanataka wafanye kila kitu ili polisi wasiwafikie, na polisi watafanya juu na chini ili wakabiliane na hao vijana, wajue kama vijana tushawafikisha tunapotaka. Ndio hapo sasa mambo yote yanazidi kubadilika, mambo yanazidi kuharibika, kibarua kinakuwa kinaharibika vibaya sana. So mimi ningependa kwa serikali yangu, kama kweli ina uwezo, na ninajua ina uwezo na inaweza, ibadilishe system, ikae na hao vijana, iwaulize wanavyotaka, waridhiane kati ya vijana na serikali, safari iendelee ili tuishi kwa maisha tulikuwa tunaishi yale ya zamani. Lakini la sio hivyo, tukiwa tu tunaishi maisha haya vuta ni kuvute, kwa kweli tutakuwa tunaishi kwenye maisha mabaya sana, na tutakuwa tupo kwenye hali ambayo sio ya kawaida. Tusije tukaona sisi tunatania, tunajifanya hivi, tunajifanya wajanja wajanja. Hakuna cha ujanja, kwa sababu hapa nchi inazidi kuharibika. Nchi inazidi kuharibika. Serikali lazima ibadilike, lazima ifanyie kazi ya mambo. Kama serikali haijafanyia kazi mambo kama haya, guys, siku zinavyozidi kwenda ndipo kazi zinavyozidi kuwa ngumu na nchi inavyozidi kuharibika. Lakini kuna watu wengi wanaona kama sisi tunatania, tunajiongelea, hatuna ukweli, hatuna nini, hatuelewi tunachokisema. Hapana, tunajua chochote tunachokisema na jinsi kilivyotokea na jinsi kinavyoenda. So vikienda kama hivi kwa wingi vinaweza vikaleta shida. So mi napenda serikali yangu ibadilike, ianze kuongea na vijana. E bwana, nashukuru sana guys. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys. Bye bye.